Bismillahirrahmanirrahim. Katika kikao hiki cha mwisho ya mkutano wa mwaka wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, mgeni wetu wa rasmi ni Mheshimiwa Muhammad Saif Khatib, Waziri wa Nchi katika afisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri, Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ilianzishwa na Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian katika mwaka 1889. Yeye alidai kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufundisha na kueneza dini ya Kiislamu. Baada ya miaka michache tu ujumbe ulifika hapa katika nchini Tanzania na watu walianza kujiunga na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Katika mwaka 1934 jumuiya iliandikishwa katika East Africa. Na kutoka wakati ule Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inabahatika kuleta maendeleo nchini, na wanajumuiya wetu walifanya kazi ya kutosha kuleta na kupatikana uhuru wa nchi. Hata jina Tanzania ilitajwa au ililetwa na ilikubaliwa, mtu ambaye alitunga au alitengeneza au alichagua alikuwa mwana Jumuiya Ahmadiyya. Jina lake lilikuwa Iqbal Dar. Toka wakati ule Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inaendelea kupanuka na kujenga nchi na kuwaimarisha wananchi katika idara ya elimu, hususan upande wa dini. Kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu tunayo nchini misikiti 103 na madrasa, na mwaka huu tunayo kujenga kuongeza misikiti tena 100. Tunayo Jamia Ahmadiyya nchini kwa ajili ya nchi za East Africa, na masheikh wataalamu wanatengenezwa na idara hii inayopatikana mjini Morogoro, Jamia Ahmadiyya. Kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu, jumuiya inaye bahati kuleta matabibu pia nchini. Tunayo hospitali mbili ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, moja katika Morogoro, ya pili katika Kihonda, ya tatu tunayo homeopathy dispensary katika Dar es Salaam iliyo free kwa ajili ya wananchi wote. Na sisi kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu, sawa na mafundisho ya Qur'ani tukufu katika sura Nisa sura ya 4 aya 60, ya ayyuhallazina amanu watiu llaha watiu rasul wa ulil amri minkum, wakati tunamtii Mwenyezi Mungu, tunamtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatangaza tunakiri kwamba tunatii serikali pia. Ili jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya nchini, wanajumuiya wote, idadi yetu inafika karibu milioni 1.5. Tunaunga mkono na serikali, tunatii serikali, tuko pamoja kuleta maendeleo nchini na kujenga nchi na kuleta manufaa kwa ajili ya wananchi. Na Mwenyezi Mungu atusaidie kuleta mafundisho maendeleo zaidi na zaidi nchini. Na siku zote kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu, Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya itafanya kazi bega kwa bega na serikali. Leo katika kikao hiki, Mheshimiwa Waziri, tunakupokea kwa mikono miwili, kwa moyo mkunjufu. Karibu sana na utupatie mawaidha. Karibu sana.
Salamu alaikum. Ndugu Amiri na Mbashiri, mkuu wa Jumuiya ya Ahmadiyya Tanzania, kabla sijasoma hotuba yangu ambayo nimeiandika, Ningependa niseme machache kufuatana na mambo ambayo nimeyaona hivi sasa hivi baada ya kufika hapa. Kwanza ningependa niwapongezeni wale waliokuja hapa kusoma ushairi ambao ni mzuri sana, wenye kuvutia na wenye maadilifu mazuri sana. Nimesema kwa mimi ni mshabiki wa mashairi. Kwa hivyo nimefurahi kuona kwamba ushairi unatumia pia katika Ahmadiyya kwa ajili ya kujenga jamii mpya ya Watanzania. Pia nampongeza msomaji Qur'an, amekusoma hapa, na bila shaka wale ambao wataalamu wa dini watakubaliana mimi kwamba msomaji kasoma kwa ufasaha, kwa madaha na kwa usahihi mkubwa sana, naye pia nampongeza. Pia napongeza Jumuiya ya Ahmadiyya kwa maelezo ambayo sasa hivi umetuelezea hapa juu ya historia ya Ahmadiyya hapa Tanzania na historia ya Ahmadiyya duniani. Na pia nimefurahi kusikia kwamba katika malengo yenu pia mnashughulikia sio maandalizi ya kesho peponi, bali pia mnamwandaa binadamu hapa duniani kwa kujenga mahospitali, mashule na kadhalika. Kwa hilo pia napongeza sana sana Jumuiya ya Ahmadiyya kufanya kazi kubwa ambayo ni muhimu kwa waumini na kwa raia na kwa wanachama Ahmadiyya. Kwa sababu mimi naamini kwamba ili binadamu aweze kuabudu lazima mazingira ya duniani hapa yawe mazuri, lazima ale ashibe, lazima awe na afya, lazima awe na elimu ili aweze kujua nini baya nini zuri. Kwa nashukuru sana Jumuiya ya Ahmadiyya kwa kutekeleza hayo kwa ufanisi mkubwa sana. Na mwisho nimefurahi pia kwa kauli ya Ahmadiyya ya ile aya inasema wa atiu Allah wa rasul wa qul min amrikum, si shekhe manake kwamba unamtii Mwenyezi Mungu, mtume wake na yule mwenye mamlaka juu yenu. Na mimi ningependa nipongeze sana Ahmadiyya kwa niaba ya serikali kwamba katika muda wote wa uhai wenu katika Tanzania tangu kuundwa kwa jumuiya yenu mpaka leo bado ni jumuiya ya mstari mbele ambayo inaungana serikali na haichanganyi dini na siasa wala haileti vurugu katika nchi yetu. Kwa hiyo napongezeni sana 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 wanajumuiya, na ningeomba kwa niaba ya serikali mpokee shukrani zetu hizi kwa wale wote wanaohusika, na muendelee kujenga umoja, utulivu, amani kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu na hasa pia wa Ahmadiyya. Baada ya kusema hayo, sasa naomba niruhusu nisome hotuba yangu. Nimeandika kwa sababu naogopa nisije nikasema mambo ambayo mimi sio shekhe wala si mtaalamu wa Qurani na dini, nikaja kwa mambo kama kwa uwanja wa siasa hapa, ningetupa pale hotuba nikasema tu hapa. Lakini mambo haya magumu yana miko yake na mambo yake, ninaogopa nisije nikaharibu mambo. Kwa hivyo naomba Amiri na Mbashiri mkuu wa Jumuiya ya Ahmadiyya uniruhusu nisome hotuba yangu ambayo nimeandika, ambayo itaniongoza kusema yale ambayo nimekusudia kuja kuyasema. Ndugu Amiri na Mbashiri mkuu wa Jumuiya ya Ahmadiyya Tanzania, ndugu wajumbe wa mkutano wa mwaka, ndugu wabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nafarijika kupata heshima hii adhimu ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wenu muhimu. Pokeeni salamu za kheri na fanaka kutoka kwa Waziri Mkuu ambaye hakuweza kuwa nanyi kama mlivyoomba. Mnafahamu kwamba leo kuna mgeni kutoka Afrika Kusini anafika, na kwa hivyo Waziri Mkuu amelazimika ende airport kumpokea mgeni yule, lakini pokea salamu zake, nataka ni heri na fanaka katika mkutano wenu huu. Kuja kwangu ni ishara kwamba serikali inaunga mkono Jumuiya ya Ahmadiyya. Nimeelezwa na waandaji wa mkutano huu kuwa madhumuni makubwa ya mkutano huu pamoja na mambo mengine ni kukumbushana wajibu wenu kila mmoja Kwa Mwenyezi Mungu na kwa viumbe vyake. Azma hiyo ni njema, inshallah mtafanikiwa. Serikali yenu inakuungeni mkono katika jambo hili la kheri na baraka kwa jamii yetu. Serikali ya Tanzania haina dini. Wananchi wake wana haki ya katiba kuamini dini yoyote na kujiunga na madhehebu yoyote. Nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya katiba inayotoa uhuru wa kuabudu, uhuru wa mtu kuamini dini aitakayo, pamoja na uhuru wa mtu kuitangaza imani yake. Imani ya dini moja inaweza kuwa ni kero au hata kejeli ama hata kudhaniwa kuwa ni kufuru kwa dini nyingine. Lakini kwa vile kila mtu ana haki ya kuitangaza imani yake, basi inabidi wafuasi wa dini zote wavumiliane. Aidha, nashauri kwa uhuru lazima uwe na mipaka, usitumike kupayuka ovyo wala kutumia lugha ya kejeli. Wahubiri watumie hekima, lugha tamu na kiungwana. Qur'an tukufu inawaagiza wahubiri wa Kiislamu na kuambia kama ifuatavyo, na mimi nakariri: waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hakika Mola ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anawajua walioongoka. Au sivyo? Surati Nahl sura ya 16 aya 125. Takriban dini zote zinakataza maovu na kufundisha maadili mema. Katika kipindi hiki ambacho maadili katika taifa letu yanaelekea kumongonyoka, ni wajibu wa viongozi wote wa dini kuelekeza juhudi zao katika kupiga vita maovu yote kama ukatili wa kutupa vitoto vichanga, kuwaua wanawake vikongwe kwa imani ya uchawi, kuchuna watu ngozi kibiashara na kushabikia vitendo viovu vya uasherati na zinaa. Serikali yenu ingependa sana ieneze huduma ya elimu, matibabu, maji safi na huduma nyingine za jamii kila pahala Afrika Magharibi na kwingineko. Tunakupongezeni sana, lakini tunakuombeni fanye hivyo hivyo hapa kwa Tanzania. Bado kuna mahitaji makubwa ya kuongeza shule, hospitali na huduma nyingine za jamii, ingawa nimearifiwa sasa hivi kwa pia hapa Tanzania pia tuna mambo kama hayo. Waislamu wana wajibu mkubwa katika kufanya hayo, kwa sababu Qur'ani tukufu inasema, na mimi naikariri, na utafute kwa aliyekupa Mwenyezi Mungu makazi ya akhera, wala usisahau fungu lako la dunia, nawe fanya wema kwa Mwenyezi Mungu aliyekufanyia wema wewe. Kujenga maadili mema na kuimarisha mshikamano wa kitaifa ili amani na utulivu hudumu nchini. Ndugu zangu, bila amani na utulivu tutashindwa kuabudu kikamilifu. Mwisho, napenda kumpongeza kiongozi wenu mkuu duniani na namtakia kila kheri na mafanikio na maisha marefu. Nashukuruni tena kwa kunipa nafasi hii na nawatakieni shughuli yenye manufaa na mafanikio na safari njema mrudini kwenu majumbani. Wassalamu alaikum.
Serikali ya nchi kwa sababu ya kuwapatia wananchi uhuru wa ibada na kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Na saa hii tunashuhudia mfano hii kwamba jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya kufuata taratibu zote, sheria zote za nchi, imeruhusiwa ifanye mkutano wake wa mwaka Katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Na kuomba Bwana Mheshimiwa Waziri, sisi sote tunaishukuru serikali na tafadhali ufikishe maneno yetu, maoni yetu, jazba yetu kwa serikali. Saa hii nimeona kwa niaba ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya nimpatie mgeni wetu vitabu viwili muhimu sana. Kitabu kimoja ni katika lugha ya Kizungu, The Philosophy of the Teachings of Islam, kilichoandikishwa na mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kitabu cha pili ni pia katika lugha ya Kizungu, Revelation, Rationality, Knowledge and Truth, kiliandikwa na imamu wa kisasa, kiongozi wa siku hizi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, Hazrat Mirza Tahir Ahmad, Khalifa wa nne wa Sayyidina Ahmad alayhi salam. Namwomba Bwana Waziri, tafadhali upokee zawadi hii kutoka kwetu.